What's up, what's up, Mama Vipi? It's your boy elshaqo, aka ShaqTheYungin, aka Nairobi's youngest sponsor. Na leo nimeingia tao. But first of all, I want to thank you guys for the success of the other video. If you haven't watched it, go check it out. Now today, man, I want to give you guys the matatu culture, man. Matatus in Nairobi. Nganya, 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 of course. If you know what Rongani is, shout out to Tunji and Khaligraph. Leo tunaingia mat za Kasa, man, on Thika Road. And you know me, mi nataka kufunzwa. I want to learn the culture, yani, and I have the perfect person, Natalie Githinji. If you don't know her, her name is gonna be down there, of course, and you can follow her and check out how funny she is. But right now, niko tao, niko Moi Avenue na nafaa kumsaka. So, let me go look for the girl. Hello? I'm over, where are you?
Si nimekwambia niko Moi Avenue wewe.
She said, well, we go to that one. You can't?
Hii kuna yenye tunagoja, kuna ile yenye lazima twende nayo.
What?
Iwa no.
But this is going to the same place. Oh yeah, I know a couple of people usually have their favorites. Sawa basi boss, umeweza.
Yeah.
Let's see.
The one that is coming, fire.
Uh-huh. But are we allowed to have snacks though on the mat?
Where?
Mimi nakumbuka the times I used to panda mat, kulikuwa na njugu nini.
So where do you want to buy?
We can get whatever. Kuna majava, there's everything.
Tijava bro, in Nairobi. Tunaenda kula mwitu huko mbele. Tijava.
How long we've been standing here, Natalie?
We cannot take a mat that I don't like.
Wow.
Kama ina ngoma, ina vitu kaa hizo screens, hii unaona inakaa aje?
Wow. Iko na ngoma pia hii. Hadi Wi-Fi. Matatus nowadays have Wi-Fi.
Hii si kabsha.
Woo! Wow. This is dope though. Woo! Okay. Even has tunes and everything. Damn. So I'm seeing this whole Nganya has nini CCTV. So obviously kumekuwa digital. Can you pay by M-Pesa? Kuna pay bill?
We, huyu anaweza shukishwa hapa.
Hapo ni swipe.
Hii si cab mzee.
Unanifukuza. Unaweza swipe, but look at this place, man.
Ati M-Pesa.
Kani unaweza
Huku ushike dono ushike dole. Kipeana juu mzee atakusort.
for real?
Atakushughulikia.
Yaani change yangu inaenda hivyo. Inaenda hivyo.
Yeah, hakuna ticha ABCD. Alafu pia huku hakuna kuzimiwa music, sijui ureceive simu, ushuke ureceive utarudi.
So yani there's no, I have to all the noise.
No, you just charge.
Hey boss, okay.
Yeah.
Oh, let's take a video.
Oh wow. Hivyo ndo utafanywa saizi tu.
What?
Utarudi bila hii simu. Cheki huyu msee.
So these stories are actually true, man. Those things happen.
Yeah, this is not a cab stand.
So what are the rules? Give me rules. Give me rules. So don't use my phone when the window is open.
Don't use your phone when there's, yeah.
Make sure I have loose money.
Yes.
So 1,000 bob nikani nikisema yani ni mimi pekee.
Si nimekwambia ushukishe huyu mtu.
1,000 bob lakini ni poa kwa manyanga.
Poa, yeah?
Atakushughulikia. So you come, if it's 30 shillings,
Unajua uzuri ya
Yeah.
come with 30 shillings.
manyanga, fare kwa mfano ni so.
Uh-huh.
So kupata change ni rahisi.
Ni rahisi, si ndio?
Lakini kupanda gari mzee utalipishwa 30 bob na 1000.
Oh, so change ndio.
Ati pay via M-Pesa.
Okay, makes sense. Ah, M-Pesa man, tumekuwa digital.
Ha, utashtuka sana.
And how sasa ukitaka kushuka, wewe ndio unajigongea ama kama umekaa huko nyuma, una scream.
Utagonga urushwe nje.
If the music is that loud,
No, actually if you're carrying like tuseme ka distance, uamke before that place kwa sababu and there's also a bell here.
uh-huh. Bell pia, oh well. So you just have to stand and press.
Then unashukishwa. Yeah.
Okay, makes sense, makes sense, makes sense.
Yeah.
The last time nilikuwa Konganya, it was like 3 years ago, I think.
Love.
And things have changed, man. Like I'm seeing there's a fan, kuna CCTV, kuna screens kila pahali.
Ati 3 years
Of course.
First aid box.
ago.
Yeah, first aid box iko na kitu ndani lakini.
Iko na vitu,
Yeah.
So hakuna madoido.
iko na kila kitu. Paka fire blanket.
Okay, sawa.
Ukisikia joto unajifunika.
Fare kutoka Tao hadi Kasani how much?
Kitu kama approximately 50 shillings or yeah.
50 bob. Okay, cool. Sawa basi.
So kuja hapa na thao ugoje 950 utagoje itakuwa 8 years later bado unatafuta ile 950.
Wow. So carry less cash. Make sure simu yani iko protected.
Use your phone at your own risk.
Use your phone at your own risk. Make sure of course you keep tabs. Ukitaka kushuka end trip, hii ndio end trip.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Alafu unaweza rate nganya.
Hii ndo end trip kwa hii nini?
Una rate nganya aje, unampeaje 5 star?
Instagram.
Insta. Manganya nimeona huko Matwana Culture.
Yeah.
So what's Matwana Culture about?
Matwana Culture is all about preservation, showcasing and kuonyesha tu ma three, like kazi yetu ni ku build value for this industry na ku rebrand.
No. Na kuibrand.
Kuibrand. Ku rebrand actually, ku rebrand.
So nyi pia kurebrand the industry.
Yeah. Actually si ati deal na story ya pimping and all.
Aje kubwa.
Kuna wase wanafanya hizo design.
Sisi tumekuja na a different
It's under my company.
Company gani?
angle. Tumekuja na different angle. So like tuna offer courses, wasi wanaweza fundishwa kuwa matatu designer,
So ni
Yeah.
wanaweza fundishwa kufunga sound.
Oh. Aha. Kama unaona akifutwa kazi soon energy.
Bado huyu by the way,
Sioni naona na penye anaelewa hizi vitu za nganya.
Usikii kitu iko under my company, nini mse ananishow?
but unasikia hizo dinga naongelea, huyu amezoea dinga za Ngara.
Yeah. Yeah.
Si za tao.
Oh, so
Yeah. So ni unanishow?
kuna difference ya manganya tofauti, kuna zangara, no?
Yeah, kuna difference. Actually hizi manganya mob unaona kama saa hizi zenye si tu post and all.
Yeah.
Hizi ni gari safe sana.
So these are safe. This is a new generation of.
Yeah. Hii ni gari paka unatoa laptop. Hata venye yako asema hizo si. Unatoa paka laptop.
Yeah.
Unaona kuna free wifi.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
The Wi-Fi works.
Wi-Fi works.
So
So this is
You can connect.
snap hapa.
like a big Uber. You're the one scaring me.
No, it's better than an Uber.
It's better than an Uber. You're the one scaring me over here.
Yeah, iko na hadi red carpet.
Unaona red carpet, man.
You can bring disco lights.
Wow.
Kila mtu ni VIP.
Kuna disco lights.
Kila mtu ni VIP.
Everybody's a VIP when you enter this type of
Yeah.
Yeah.
nganya.
Culture ya Kenya ni unique sana. Unajua ukienda place ingine huwezi pata kitu kaa hii.
You can't get stuff like this, to be honest, man.
You can't get stuff like this, yeah.
The last time mimi nilikuwa kwa manganya, it used to be compliant MOA. Na hiyo tu ni umekaa chini hapo hapo nyuma hiyo kitu iko na ma advertisements ka so.
Ndio nakushow mse umshukishe, sijui mbona usikizi. Unanijamisha. Unanijamisha watu kama sisi we don't know ati cab.
Ufai kuwa na mabeste kaa hao, man.
So right? So wewe si ndio ulikuwa umesimama umerudi huko.
Bye.
Ati ananiambia tukiwa huko ati, "Oh, can I buy snacks somewhere here in the street Java?"
So
Msee huku ni mwitu. He's not telling you another thing. Kwa hii gari tuko sisi wawili, hao wengine watu wako huko ni seti wanapiga.
Oh, so it's not full years.
Like seti is like you just stay so that you lie to the people that gari imejaa.
Because you said, no wonder we're doing rounds, man.
Hapa tutakaa bro.
We haven't even left town.
Hapa tuko na like 3 hours.
Not really. Unajua sasa kitu ina happen like for hii gari, ile stage yao ni ndogo.
Huh?
So gari zinaenda na line. So unajua gari zimebana line juu wana try create fairness kwa sasa.
Oh, for all the matatus.
Juu utapata kuna mtu ana gari mzee, kuna mtu ana gari mpya. So wote wanataka kula the same.
Oh yeah.
Cause ukipea priority watu wenye wana manyanga, watu wa gari mzee watahama.
Uh-huh. Oh yeah, makes sense, makes sense.
Yeah, watu wa AU.
They make their own place. What what?
Watu wa KBS.
AU.
What's AU? African.
Acha ni.
So obviously, me and kitambo, I always like sitting at the front.
Yeah.
That's my thing, man. But say hiyo mat tukipanda, already kuna wasee hapo na si ati wasee wanaenda.
Most of the time like pale mbele ni place ya madoli, yani place ya madem yani.
Madoli. Oh, madam.
Madem wanapaka hapo. Unajua wanafanya pia gari ikepoa.
Yeah.
For real?
Wewe mwanaume ukienda kaa hapo.
So even girls are used to attract passengers.
Nimekaa tu hapa na wewe juu.
Si pia unapata madem wa super kwa gari imeiva, unaona?
So mbona huyo ametupa huko nyuma?
Sema madem kama mimi.
Madem kaa yeye.
Mbona umetupa huko nyuma na mimi?
But at times utapata pia ni machali wamekaa. Juu pia saa zingine kuna situations kaa hizo za makarao.
Still bado yani, matatu sector makarao sumbua. As in cops, because I know since a long time ago cops have just been a hassle, arresting you anytime, whatever.
Au sumbua. Au sumbua sana. Cops wanasumbua, NTSA, kuna vitu zingine hazi make sense.
Alcoblo, alcoblo.
Like
NTSA na matatu. Sidhani NTSA ni alcoblow. Pia matatu pigwa alcoblow.
Mentionia.
sumbua matri sana, unajua
Well,
Daytime.
sumbua sana.
There was a time nilikuwa nimepanda matatu, there's somebody came in akasema, "Seat belt, seat belt, wako mbele, wako mbele."
Yeah.
So it was those days where there are no seat belts.
yeah.
So as I'm looking for my seat belt, nikasikia tu kitu kwa mfuko hivi. Sha. So I turn around, naona mtu akiweka simu yangu kwa mfuko yake, man.
Uongo.
Does that still happen?
Then what did you do?
Hmm? I think it was a game, it was con
No.
Unamuinua vita
man.
Hiyo ni
msee.
I was small, mimi mtu mdogo kama mimi.
ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kitu kama hiyo happen, lakini most of the time inakuanga hizo ma belt ni important sana. Inasaidia na safety na nini.
Oh, safety and everything.
So msione hizi vitu ati ni maridadi. Mtumie
Yeah,
Ah,
safety belt.
msho msho.
Hata wewe ukienda.
tumie hata ufunge.
Msho mi hata si ati sikuwa nimefunga, nilikuwa najua ni venye.
So you close haya basi. This seat belt inakaa kama ya.
Wewe, hii kiti hata si yetu.
Yeah.
So where are we sitting?
Toka huku behind. That is for the donda msee.
Oh, sawa basi, cool. Stuff has changed, man. So yeah, but me, I want to sit next to the window. So we just jump over here.
Yeah, let's go because you are thirsty for your phone to be
So, I'm learning, I'm loving all these rules that Natalie is giving me, Matwana culture.
Matwana culture.
First of all, make sure you watch your phone. Fungeni dirisha, man, unless you feel like you're gangster.
Gang gang shit.
Second of all, of course, make sure you have loose money, man. Kwa sababu yani kuna venye change inaweza ku. And I've learned something new. Matatus nowadays have CCTV, bro. So if you've been away from Kenya for so long, don't come try rob people in the mat, man. But this is actually super comfortable. Kuna fan hapo.
Fun.
There's music, the disco lights. Wow. Okay, cool. So yeah, man, I had to get my shoes clean, but that was actually an experience.
You're used to flying, so ati oh, sijui nimekanyagwa.
Yeah. I'm used to it. I even tembea tao 5 minutes, my shoes are looking like the Sahara boots, and they were suede.
So I've been forced, guys, to come and do my shoes.
Now this is my treat. You taught me something today that I've been questioning for years, so you deserve it.
Oh wow.
Yeah, hisi ni so. Mati ilikuwa chwani, so who's spending more on who?
Tungenibuyia mwitu, nimeshinda nikikwambia.
Wow. Nigote basi. Yeah, man. Shout out Natalie Githinji, of course.
Check out on Instagram, check out everywhere. And yep, some mmejua story ya nganya.
I also learned a new thing today. If you walk in town, come do your shoes.
What did you learn? You gotta do your shoes, man. This image. Kama ni celeb na njumu yako inakaa kama sijui umetoka wapi.
Hapa Milado.
Who are you, eh? Imagine hapo wapi?
Hapa Milado VIP.
Exactly, Emirado VIP, mmesikia man, come through.
Ati do.